Tangulia nyuzi 45 mbele kutoka mstari wa Greenwich. Bana, twende tukaangaze kimataifa zaidi, tukianzia hapa barani Afrika. Ndoa ya Fadlu Davids Abdurrahman na klabu ya Raja Casablanca imetamatika alfajiri ya hii leo majira ya saa 7 usiku. Raja wameachia taarifa rasmi ya kumwondoa ambayo kwao ilikuwa ni saa 4 usiku. Wametangaza kumwondoa Fadlu Davids.
Yeah, Yeah, nafikiri ilikuwa ni swala la muda kwa Raja Casablanca kuachana na Fadlu Davids.
Deserve?
Yes, Fadlu alianza vizuri msimu. Raja mara kadhaa amerudisha kwenye ile race ya kwamba ni moja kati ya timu ambayo ni ngumu na bora kwenye namna ambavyo amekuwa akishinda michezo, lakini changamoto ambayo imekuwa ikimkumba zaidi Fadlu ni namna ambavyo amekuwa anashindwa kuzicheza big games, yani namna ambavyo amekuwa anashindwa kushinda mechi kubwa. Unajua kwenye ligi ya Botola Pro kuna timu nyingi sana ambazo ni kubwa, yani sio kama kwenye ligi yetu kwamba utakutana na Yanga na Azam ambazo ndo zitakuja kukupa games ambazo ni tough sana, lakini angalia kwenye Botola Pro ukikutana na RS Berkane ni mechi kubwa, ukakutana na AS FAR ni mechi kubwa, Wydad Casablanca ni mechi kubwa. Ukienda kukutana na vilabu vingine ambavyo bado vipo hapa chini, unaenda kukutana na mechi ngumu. Kwa hiyo alikuwa kwenye ligi ambayo ni ngumu, lakini still bado Raja Casablanca unawaona ni kama bado hapo kwenye bado wanajitafuta kurudi kwenye ile Raja ambayo wanaitaka. Sasa kuna namna ambavyo Fadlu mwanzo alionekana ni kocha ambaye anaweza kuja kuirudisha Raja kwenye ubora wao, lakini bahati mbaya wakawa wanaondokewa na baadhi ya wachezaji wao muhimu. Tunaongelea hapa kina Yusuf Belammari, moja kati ya fullback ambaye alikuwa anafanya vizuri, lakini Ahli wakamchukua. Tumeona kina Belouscout namna ambavyo ni unajua Fadlu, moja kati ya kitu ambacho anakihusudu sana kwenye mbinu zake ni namna ambavyo anapenda kumtumia fullback, yani kutumia fullbacks kwenye namna ambavyo anaenda kuattack, kuongezeka kwenye eneo la mwisho, na amekuwa anawatumia sana. Sasa changamoto imekuwa kwenye namna ambavyo wamekuwa wanaingia toka baadhi ya wachezaji, lakini ilifikia hatua Raja Casablanca wakafikia hatua wakasema sisi hatutacheza michezo yetu kutokana na kwamba walikuwa na vipolo vingi kwenye ligi ya Morocco. Hii pengine ilikuja kuwarudisha nyuma na kuangalia namna ambavyo wanaweza kufanya, lakini changamoto kwa Fadlu Davids imekuwa ni kubwa kwenye namna ambavyo anaweza kushinda michezo. Ameshinda michezo mingi sana, kushinda michezo mikubwa ambayo dhidi ya Berkane ni mchezo mgumu, dhidi ya AS FAR imekuwa ni michezo ambayo hafanyi vizuri, na hiyo ndio imekuwa changamoto ambayo ili uweze kushinda ubingwa unatakiwa kuwa at least unaweza kukusanya alama kwenye hii michezo. Sasa kama unaenda kupoteza, juzi kati hapa amepoteza kwenye mchezo ambao ni mchezo wa kawaida kwenye ligi ambao ulikuwa ni mchezo wake wa mwisho ambao walimpa kama club kwamba kama utapoteza mchezo huu manake hakutakuwa na story nyingine, na hiki ndio kimeenda kutokea kwa Fadlu Davids. Kwa hiyo nafikiri kwangu Fadlu Davids ni moja kati ya makocha bora sana ambao wamewahi kutokea kwenye ligi yetu kutokana na system yake na style of play yake ilikuwa inanivutia zaidi kuangalia namna ambavyo Simba ilikuwa inacheza chini yake. Simba ilikuwa imtegemei mtu mmoja, ilikuwa inaitegemea zaidi system ili iweze kupata ushindi, na ndio kitu ambacho mwalimu anaweza kukiimplement akiwa na wachezaji ambao wana quality za kawaida kwa maana ya level zao za ubora, ambapo alikuwa yeye analia mara nyingi kwamba michezo mikubwa tunashindwa kuimaliza kutokana na kwamba tunamkosa yule mchezaji mwenye X factor. Sasa X factor walimpa room Raja kuangalia namna ambavyo anaweza kupata mtu ambaye anaweza kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi, lakini bad enough bado hajaweza kukaa kwenye vile viatu ambavyo Raja wao wanaona wanastahili kuwa. Raja wanapenda kuwa regular kwenye michuano ya kimataifa, wanastahili kuwa timu ambayo inaongelewa zaidi pia miongoni mwa zile timu kubwa Morocco, lakini kwenye siku za hivi karibuni tumeona bado ule ukubwa ambao Raja walikuwa nao haupo tena. Ndio maana leo hii tunaona wamekuwa wanafukuza fukuza nyingi za makocha kutokana na bado wanatafuta ile standard ambayo waliwahi kuiweka kwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa Fadlu Davids kufukuzwa kwangu nafikiri alistahili kufukuzwa kwa sababu kwa pressure ya Raja na namna ambavyo alikuwa hapati matokeo ya kufurahisha kwenye michezo na akaweza kurudi kwenye hizi nafasi za nyuma. Kuna time walikuwa wanaongoza ligi, lakini kadri hizi timu nyingine zinavyocheza unaona maji yanaendelea kujitenga na mafuta, na Waarabu kwa wakariba ya Raja Casablanca ni ngumu kwenda kumwamini kumpa project ya muda mrefu Fadlu Davids. Kwa hiyo for me nafikiri alistahili aende kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Sawa, anastahili kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hiyo ni kuhusiana na pale Fadlu Davids ambaye ametimuliwa na klabu hiyo ya Raja Casablanca. Wanasema hashindi game kubwa tu. Na ukiangalia mechi zote kubwa nne alizopoteza,
Yeah, game kubwa ndo zinamwangusha sana.
Amepoteza mechi tano, lakini nne zote ni game kubwa.
Nne, yani mechi ya kawaida aliyopoteza nafikiri ni ya juzi.
Zingine zote wanasema hata hapa nchini mechi kubwa kwake ilikuwa changamoto.
Zote ni wale Yeah, na moja kati ya makocha ambao wamefungwa zaidi kwenye dabi nafikiri yeye ni miongoni mwao. I think amefungwa michezo minne na Yanga. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye dabi kidogo huwa zinampa tabu.
Wanasema Pika pakua.
Davids. Mechi kubwa, yeah.
Alikuwa anafungwa pika pakua. Sawa, tukiweka kando taarifa hiyo, twende sasa kwenye michuano ya kombe la dunia ambayo jana imeanza pale nchini Mexico. Na alfajiri ya leo pia kulikuwa na mchezo wa pili pale pale nchini Mexico. Moja kati ya kitu ambacho tulikiona jana, Afrika Kusini walianza kwa kupoteza chuma mbili, na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa baada ya pale ilikuwa ni swala la nini ambacho Afrika Kusini walikicheza kwenye mchezo ule. Nilikuwa napitia maoni baadhi. Mohamed Aboutrika, nyota wa zamani wa Misri, anasema kuna kauli yake moja tata sana alizungumza jana hii hapa. Anasema ukiamua kulala kisa mechi za hapa mwanzoni ama zinazochezwa muda mbovu, wala hutakosa kitu kikubwa. Ngoja watembezi wapungue kwanza, ndio tutaona mpira. Watembezi ni kama hao waliokuja kwenye mechi ya ufunguzi, akimaanisha Afrika Kusini. Alafu akasema labda mtaniweka sawa, ila kila nikitazama anachocheza Afrika Kusini sikuwa naelewa kama wanataka kuzuia, wanataka kuzuia na kushambulia au wanataka tu kumiliki mpira. Sikuwa nafahamu sana. Niliona tu kama wanataka kuonesha watu kuwa wana uwezo wa kucheza pale golini wakiwa wanajiamini. Anasema sio mechi ambayo ukikosa unaweza ukaumia. Afrika Kusini wamekuwa watembeaji wazuri na nadhani tutaona mpira mzuri kuanzia kwenye 16 bora. Kuwa na timu nyingi shiriki kutatunyima pia ubora hapa mwanzoni. Huyo ni Mohamed Aboutrika. Uliwaelewa Afrika Kusini walichokuwa wanakicheza?
Yeah, yani kwa jana kuna level ambayo South Africa walikosa na tuliona wanapata tabu kumatch na kile ambacho Mexico walikuwa wanakifanya kwenye mchezo wa jana. South Africa nafikiri mwalimu Hugo Broos atakuwa ni mtu wa kwanza wa kumlaumu. Pamoja na kwamba wana wachezaji ambao wengi wanacheza kwenye ligi ya ndani, lakini kuna namna ambavyo mbinu zake yeye jana, namna ambavyo aliingia kwenye mchezo akiwa zaidi anataka kudefend. Yani ukiangalia timu yake ilikuwa too defensive, yani ilikuwa inakuonesha aliwahofia zaidi Mexico kwa kile ambacho pengine alifanya study yake, it's okay, lakini ile mbinu ilikuja kumharibia kwa sababu Mexico wao pia walikuwa sio timu ambayo ina enjoy zaidi kukaa na mpira. Yani Mexico wao walikuwa wanapenda waje kupress, wakikisha kupress kwenye turnover watakuja kutumia madhaifu yako, na hicho ndio kitu ambacho walikuja kukisoma kwa South Africa, ambao nilijiuliza kwa nini mwalimu Hugo Broos akuliona hili, kwa sababu most of the time Sphephelo Sithole alikuwa akipokea mpira mara nyingi alikuwa anakuwa ana kigugumizi sana kwenye namna ambavyo anaweza kuutoa. Nikawa najiuliza kwa nini mara ya kwanza alimuona, mara ya pili akamuona, mara ya tatu akaona pia mipira mingi inapotelea nyuma. Kwa nini hakuwa na plan B ya kuangalia namna ambavyo wanaweza kuwa wanaanzisha vizuri mashambulizi hata kupitia maeneo ya pembeni? Lakini ikawa ni changamoto kwa upande wao. Angalia namna ambavyo Mexico walijua namna ambavyo wanaweza kuja kuwa press South, wakijua wana kiungo ambaye ni mzito kwenye namna ambavyo wanaweza kureceive. Sina hakika sana kama jana Jayden Adams pengine angekuwa na drop deep kuja kuchukua mpira, angekuwa anapoteza mipira kirahisi vile, au Teboho Mokoena. Lakini namna ambavyo Sphephelo jana hakuwa kwenye ubora kabisa, tuliwaona South Africa ambao hawakuwa na uwezo hata wa kuunganisha pasi kufika kwenye eneo la timu pinzani. Nimemsikia Hugo Broos anasema jana hatukuwa na uwezo wa kufind space, yani kutafuta space kwenye namna ambavyo timu ilikuwa inacheza. Lakini ukiangalia system ya timu ilikuwa haiwafevi kabisa wachezaji kuonesha ubora wao na kucheza kwenye ubora ambao sisi huwa tunaujua. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na Na mchezo bora nafikiri kwa South jana alikuwa ni Khuliso Mudau pamoja na Mbokazi ambao wote walikuwa ni wanacheza maeneo ya safu ya ulinzi, kwa maana huyu ni wing back, mwingine ni left sided center back. Lakini ukiangalia namna ambavyo timu nzima ilikuwa inacheza, ulikuwa unaona level ya tofauti kabisa na namna ambavyo Mexico walikuwa wanacheza. Sharpness ya Mexico ilikuwa ya hali ya juu sana, namna ambavyo walikuwa wana awareness ya kimbinu kwamba wakati ambao tuna mpira tunafanya nini, wakati ambao hatuna mpira tunafanya nini. Ni kama South Africa walikuwa na ushamba, yani ni kama walikuwa excited na kile ambacho wanakiona pale Mexico City. Yani kuna namna hatukuona ile spirit ya kwamba tunaenda kucheza kwenye mchezo wa kwanza, kuna kitu tunakihitaji, kuanzia kwenye mbinu za mwalimu, ufundi wa wachezaji ulienda kumwangusha, kwa sababu makosa binafsi yalikuwa ni mengi kiasi kwamba kama Mexico wangekuwa clinical enough, pengine wangefunga zaidi ya mabao mawili kutokana na makosa ya wazi ya wachezaji wa South Africa. Ronwen Williams alitoa boko, kuna time alitoa mpira katikati, wakapress wakachukua mpira wakashindwa kuweka mpira kwenye kamba. Ilikuwa ni nafasi nyingine Kwa upande wa Mexico kwenda kuitumia.
Ya wazi.
Kwa hiyo naamini jana Hugo Broos amejifunza kitu kikubwa sana, lakini wachezaji pia watakuwa wamepata kitu kikubwa. Lakini kitu ambacho pia kilienda kuwapoteza zaidi ni kadi nyekundu. Baada ya kupata Kadi nyekundu ya kwanza.
Kadi nyekundu mbili. Natamani tuizungumzie ile kadi nyekundu aliyoonyeshwa bora ile Dogso ambayo ilikuwa ni ya kwanza kwa Afrika Kusini.
Ya Sphephelo.
Inaweza ikawa ya Sphephelo, inaweza ikawa na utetezi. Ila Themba Zwane kwa umri wake, maturity yake, miongoni mwa wachezaji waandamizi kwenye kikosi, unaenda kupata kadi nyekundu tena ukiwa umetokea bench, kadi ya kumpiga mtu.
Ile ya Themba Zwane.
Ni uhuni na usela usela uliovuka mpaka ule.
Yeah, ni usela wa Soweto, lakini halikuwa, yani unajua wakati ambao anaingia Themba Zwane Mshishi, kuna kitu ambacho mwalimu alikuwa anaamini kwamba anaweza kwenda kukiongeza as a threat kwenye eneo la ushambuliaji la South Africa. Tayari walikuwa one man down, walikuwa wanahitaji kupush zaidi kwa sababu walishaona kuna time wakifanya build up vizuri wakasucceed, kuna kitu ambacho walikuwa wanakiona kwamba tunaweza tukapeleka mipira kwa Aubrey Modiba akapiga crosses zikawakuta kina Foster, kina Rayners, lakini tunahitaji mtu ambaye pia anaweza kulainisha hapa kwenye eneo la mwisho ambapo anaweza kuwa na combination plays nzuri na hawa kina Aubrey Modiba, kuangalia kama anaweza pia kutengeneza nafasi, ndio akamuintroduce Themba Zwane Mshishi. Sasa Mshishi unakuja kama mchezaji ambaye ni senior kwenye kikosi, unahitaji wewe kuwa rule hawa kina Mbokazi, kwa sababu Mbokazi ni kijana mdogo miaka 20, lakini angalia namna ambavyo alikuwa ana fight. Unaenda kufanya kosa la namna ile kwenda kupiga kwenye mashindano ambayo yana VAR. Kwenye mchezo wa kwanza mwamuzi alikuwa hawezi kuacha kukuonesha kadi nyekundu kwenye tukio kama lile, pamoja na kwamba hakuliona Ya dhidi ya wenyeji hakuliona mara ya kwanza, lakini baada ya kwenda kwenye VAR kila mtu alikuwa anakubali.
Tena dhidi ya wenyeji.
Hata sisi ambao tulikuwa tunaangalia kwenye runinga tunasema hii hapa ilistahili kuwa kadi nyekundu, kwa sababu alienda kumpiga Alvarado ambaye ni moja kati ya wachezaji walikuwa kwenye kiwango bora sana kwenye mchezo wa jana. Na jana zimetoka straight red card tatu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye historia ya kombe la dunia hakujawahi kutokea straight red card tatu
tena kwenye mechi ya ufunguzi.
Yeah. Yani not only kwenye mechi ya ufunguzi, kwenye historia Ya mashindano kiujumla hakuna.
hata kwenye mashindano kiujumla.
Imewahi kutokea mwaka 1938 ambapo hakukuwepo na sheria ya kadi ya njano na nyekundu. Yani mwamuzi alikuwa anaweza kuamua yeye kwamba hili tukio linatakiwa kumtoa mchezaji nje. Kwa hiyo alikuwa anakudirect mchezaji kwamba toka nje.
Uende nje.
Kwa hiyo baada ya kuona hivyo FIFA wakajaribu kuimplement hizi kadi kuanzia kombe la dunia la mwaka 1970 ndio wakaja kuliona hilo. Lakini iliwahi kutokea kwenye mchezo wa ilikuwa Czechoslovakia na Brazil, wachezaji walionyeshwa kadi nyekundu tatu, yani walikuwa mwamuzi aliwapeleka nje wachezaji watatu kutokana na makosa waliofanya, lakini hazikuwa straight red card per se kama kwenye soka la kisasa ilivyo kwamba haujapokea kadi ya njano wewe unaonyeshwa tu kadi nyekundu tatu. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kombe la dunia inatokea straight red cards. Zimewahi kutokea red cards lakini sio straight, yani kwamba zile za moja kwa moja, kwa sababu matukio mawili la Sphephelo Sithole ni DOGSO kwa maana ya denying obvious goal scoring opportunity. Lakini pia aliyofanya mlinzi wa Mexico dhidi ya Khuliso Mudau nayo ni DOGSO.
Kwamba denying obvious goal scoring opportunity, na hii aliyoenda kupiga Themba Zwane obvious ilikuwa inastahili kuwa straight red card.
Hakukuwa na excuse maana yake. Sawa. Ukiangalia kwenye huo mchezo, baada ya mchezo kutamatika, kuna records kadhaa.